بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wakad ghayyaba Allahu rabbul alamin ilmahu, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu ya kifo, ilmu ya mauti ameifanya ni ilmu iliyofichika, ni ilmu ambayo kwamba anaijua yeye Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama tadri nafsun, na wala haijui nafsi, madha taksibu ghada, ni kitu gani ambacho nafsi itachuma siku ya kesho. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kwamba nafsi yangu mimi na wewe haijui siku ya kesho itakwenda kuchuma kitu gani, haijui siku ya kesho itakwenda kupata kitu gani. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi ni kwenye ardhi gani ambayo nafsi hiyo itakwenda kufa. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi na ni mwingi wa habari. Hayo ambayo mimi na wewe hatuyajui, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa hayo. Kaangalie Suratu Luqman aya nambari 34. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fal insanu, kwani mwanadamu, la ya'lamu nihayata, hajui mwisho wake. Aina takunu, wapi utakuwa mwisho wake huo. Wala mata takunu, na wala lini utakuwa mwisho wake huo. Wala kaifa takunu, na wala hajui vipi utakuwa mwisho wake mwanadamu kama huyo. Lianna Allaha rabbal alamin, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote, istaathara biilmi hadha wahdahu, amelifanya maalum, amelifanya khasa jambo hili kwa ajili yake yeye peke yake. Wa huwa min mafatihil ghaibi alkhamsa, na hili ni miongoni mwa zile funguo tano ambazo ni mambo yaliyofichika ambayo hakuna anayeyajua mambo hayo utendaji kazi wake isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema hapa, wa huwa min mafatihil ghaibi alkhamsa, nayo ni miongoni mwa zile funguo tano za ilmu ambayo kwamba iliyofichika, allati istaathara Allahu rabbul alamin biilmiha, ilmu ambayo kwamba ameiweka khasa, ameiweka ni maalumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kujua ilmu hiyo. Falam yutli alaiha malakan muqarraba wala nabiyan mursala, hakuna malaika ambaye ni wa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anafahamu ilmu hizo, wala mtume yoyote ambaye Allah Jalla fi ula aliyemtuma katika ulimwengu, hakuna anayejua ilmu hiyo, ni Allah Jalla fi ula peke yake ameiweka ni maalumu kwake.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.